Mimi nitangulie kusema kwanza kwamba huu mkutano naona wa aina yake peke yake, kwa sababu kwa mkutano wa siku tatu, siku ya mwisho nakuta watu wamechoka kweli kweli, lakini huu amechangamka kweli kweli. Hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, ndugu mwakilishi wa Katibu Mtendaji wa Secretariat ya Eneo Huru la Biashara la Afrika Bwana Prudence, Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri tuliohudhuria hapa, Mhandisi Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na pia mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, ndugu makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu tuliohudhuria, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa, mama yetu, dada yetu, nikutambue kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Salma Kikwete, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye unamwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mwenyeji wetu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, washirika wetu wa maendeleo, ndugu waandishi wa habari, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum na habari za mchana. Awali ya yote na mimi niungane na wenzangu waliotangulia kuzungumza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukaweza kuhudhuria katika shughuli hii, lakini pia tukaweza kukamilisha shughuli hii kwa ufanisi kabisa. Aidha, ninayo furaha kubwa kushiriki nanyi katika hafla hii ya ufungaji wa kongamano la pili la wanawake katika biashara ndani ya eneo huru la biashara barani Afrika, kwani hii ni fursa muhimu sana kwa ajili ya maslahi ya mataifa yetu na kwa ajili ya bara zima la Afrika. Nina imani kuwa katika siku tatu hizi za kongamano mlipata muda wa kutosha wa kujadili na kubadilishana uzoefu kuhusu fursa za biashara na changamoto za kipekee zinazowakabili wanawake. Aidha, ninaamini kwamba mlijadili mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo ili kuimarisha ushiriki wao katika biashara ndani ya eneo huru la biashara barani Afrika. Mwelekeo ni kwamba hili litakuwa ni tukio la kila mwaka barani Afrika ambalo litatoa nafasi kama hii kwa wanawake wengi zaidi kuendelea kujadili namna bora ya ushiriki wenye tija katika biashara ndani ya eneo hili huru la biashara barani Afrika. Ndugu washiriki na ndugu waalikwa, kongamano la kwanza la wanawake katika biashara ndani ya eneo huru la Afrika lililofanyika Septemba mwaka 2022 lilitoa fursa kwa wadau kutathmini hali ya ushiriki wa wanawake katika biashara barani Afrika na changamoto zinazowakabili. Pia kongamano la kwanza lilitumika kuangalia hatua zilizokuwa zinachukuliwa na nchi za Afrika Kuwawezesha wanawake kiuchumi na namna ya kuimarisha mbinu hizo kupitia itifaki ya wanawake na vijana katika biashara ya eneo huru la biashara barani Afrika ili kukuza ushiriki wa wanawake katika biashara. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kutoa shukurani za dhati kwa Secretariat ya Eneo Huru la Biashara kwa kushirikiana nasi katika kuandaa kongamano hili la pili la wanawake katika biashara ndani ya eneo huru la biashara barani Afrika. Napenda kuwashukuru wadau wote waliotunga mkono katika kufanikisha kongamano hili. Tunathamini sana michango yenu ya hali na mali iliyowezesha kufanyika kwa kongamano hili kwa mafanikio makubwa, na sote ni mashahidi. Pia kwa namna ya kipekee ni washukuru watoa mada na washiriki wote kwa jumla kwa kutenga muda wenu wa kuwa pamoja nasi na kwa ushiriki wenu kikamilifu katika majadiliano sambamba na kutoa maoni na ushauri muhimu katika mambo yote yaliyojadiliwa. Hakika michango, ushauri na maoni yenu yatatoa mwelekeo mpya katika kuwawezesha wanawake kushiriki kikamilifu kwenye biashara ndani ya eneo huru la biashara barani Afrika. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, nimearifiwa kwamba ndani ya siku tatu za kongamano mmepata muda wa kutosha wa kujadiliana, kupeana uzoefu na kufundishana namna ya kuimarisha ushiriki wa wanawake katika biashara ndani ya eneo huru la biashara barani Afrika. Tunapoelekea kukamilisha itifaki ya wanawake na vijana katika biashara ndani ya eneo huru la biashara, na kama tulivyopewa habari njema za kukamilika kwake, ambayo imeandaliwa ili kukabiliana na changamoto ya kipekee zinazowakwaza wanawake na vijana kutumia ipasavyo fursa za biashara, ni muhimu kuendelea kubadilishana uzoefu ili utekelezaji wa itifaki hiyo utakapoanza ulete tija na mabadiliko chanya. Fursa ya kuwakutanisha wafanyabiashara wanawake mashuhuri na wajasiriamali wadogo ili kubadilishana uzoefu katika makongamano ya aina hii ni muhimu sana, hasa katika kutafakari kwa pamoja mafanikio na changamoto walizopitia na pia kubainisha hatua bora za kuchukua ili kufikia matarajio ya kuwawezesha wanawake kiuchumi. Katika hili nitoe wito kwa Sekretarieti ya Eneo Huru la Biashara barani Afrika kufanikisha makongamano haya kila mwaka, na niwahimize wadau wote kuendelea moyo wa kushiriki kikamilifu katika mikusanyiko hii ili kuendelea kutoa msukumo wa makusudi utakaowezesha kufikia malengo ya ushiriki thabiti wa wanawake katika biashara kwa ajili ya maendeleo ya bara letu la Afrika. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, kufanyika kwa kongamano hili la pili ni uthibitisho wa dhamira ya dhati ya nchi za Afrika kuwawezesha wanawake kiuchumi kupitia ushiriki wao katika biashara ndani ya eneo huru la biashara barani Afrika. Kubadilishana mawazo kwa uwazi kuhusu mafanikio na changamoto hizo ni hatua muhimu sana katika kujifunza ili kuibua majawabu ya pamoja yanayowezesha kuwepo kwa ustawi wa pamoja wa wanawake barani Afrika. Nimearifiwa pia kuwa mijadala iliyofanyika katika siku tatu za kongamano hili imebainisha haja kwa mataifa ya Afrika Kurahisisha uwekezaji na uwekaji wa mazingira bora ya kuwawezesha ushiriki thabiti wa wanawake katika biashara ili kuzalisha ajira nyingi zaidi na ajira bora zaidi na hatimaye kufikia maendeleo endelevu. Aidha, kongamano limetoa mwelekeo wa hatua zinazopaswa kuchukuliwa na nchi za Afrika ili kuwa na mabadiliko ya haraka ya kuwawezesha wanawake kushiriki kikamilifu katika biashara ndani ya eneo hili huru la biashara barani Afrika. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, ni imani yangu kwamba katika siku tatu za majadiliano katika kongamano hili, kila mmoja ameongeza uzoefu na uelewa wa namna ya kukabiliana na changamoto zilizopo katika biashara ndani ya eneo hili huru la biashara barani Afrika. Kwa kuwa haiwezekani wanawake wote kuhudhuria makongamano yote haya, nyinyi mliopata fursa hii ya kupata uzoefu huu kupitia kubadilishana mawazo katika mijadala iliyofanyika, na waomba mkawe mabalozi wa kuhamasisha wengine wengi zaidi kuchangamkia fursa za biashara ndani ya eneo hili huru la biashara barani Afrika. Kongamano la pili nimearifiwa limejikita katika kutoa msisitizo wa hatua za maksudi za kuhamasisha wanawake wengi zaidi kutumia fursa za biashara zinazotokana na kuanzishwa kwa eneo huru la biashara barani Afrika. Hivyo ni muhimu kuweka mazingira bora zaidi ya biashara kupitia mifumo yetu ya sera wezeshi zinazotambua changamoto za kipekee ambazo wanawake katika ufanyaji wa biashara wanakabiliana nazo, na pia kuimarisha mifumo ya uwezeshaji wa biashara na kuondoa vikwazo vya biashara visivyo vya kiushuru, na pia kuweka mazingira sawa ya ushindani katika ufanyaji wa biashara ndani ya eneo hili huru la biashara barani Afrika. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, ili kukabiliana na changamoto zilizoainishwa, nchi zote za Afrika hazina budi kuwa na dhamira ya dhati kutekeleza maazimio yaliyofikiwa katika majadiliano yenu, kukiwepo na nia thabiti ya utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa kutatoa hamasa kwa nchi rafiki na washirika wa maendeleo kushirikiana na bara la Afrika ili kuweza kufikia lengo la kuwawezesha wanawake kiuchumi kupitia ushiriki wao katika biashara ndani ya eneo huru la biashara la bara la Afrika. Nina imani kwamba tutakapoondoka hapa, sote tunaelewa kwa mapana nini kinahitajika kufanyika katika nchi na mataifa yetu ili kuharakisha ushiriki thabiti wa wanawake katika biashara ndani ya eneo hili huru la biashara la bara la Afrika. Utekelezaji wa maazimio ya kongamano hili utaimarisha azma ya Afrika ya kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa nyuma katika kunufaika na eneo hili huru la biashara la bara la Afrika. Aidha, ni matumaini yangu kwamba maazimio ya kongamano hili yatakuwa chachu ya kuandaa na kutekeleza ajenda Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kinara uhamasishaji wa ushiriki wa wanawake katika biashara ndani ya eneo hili huru la biashara barani Afrika. Ajenda hiyo ndiyo itaongoza ufuatiliaji na utekelezaji wa maazimio kwa kila nchi, na pia itatumika katika majadiliano na viongozi wenzake wa nchi na serikali wakati wa mikutano ya Umoja wa Afrika. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, wakati nahitimisha hotuba hii, Ni matumaini yangu kuwa mmekuwa na wakati mzuri katika kukaa kwenu nchini Tanzania na mmepata fursa ya kutembelea mitaa ya jiji la Dar es Salaam, kujionea ukarimu wa Watanzania. Pia najua baadhi yenu mmesikia kuhusu Serengeti, Ngorongoro, Kilimanjaro, fukwe, mandhari nzuri pamoja na harufu nzuri ya karafuu za Zanzibar. Kwa kuwa Disemba ni wakati wa mapumziko kwa wengine wengi, na wasihi kufikiria kuongeza muda wa kuendelea kuwepo Tanzania baada ya kongamano hili ili muweze kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo katika nchi yetu. Aidha, napenda nimalizie kwa kuwashukuru tena viongozi wote wa taasisi za umma, wakuu wa vyombo vya usalama, mabalozi na wanadiplomasia, sekta binafsi, asasi za kiraia na washiriki wetu wote wa maendeleo, washirika wetu wote wa maendeleo ambao kwa pamoja wametumia muda wao na kuamua kujitokeza katika hafla hii. Nachukua nafasi hii adhimu kuwashukuru washiriki wote kutoka ndani na nje ya nchi, waandishi wa habari ambao nyote mliohudhuria. Pia tuwashukuru kwa namna ya kipekee wenzetu hapa waliotutumbuiza, vikundi vya sanaa, sio tu kwa burudani lakini pia na kwa mafunzo waliotupa katika burudani waliotupa. Ni matumaini yangu kwa taaluma mlioipata itawafika wahusika wengi zaidi. Niwatakie nyote safari njema mtakaporudi katika nchi zenu, na pia nitangulie kuwatakia heri na baraka za mwaka mpya wa 2024. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, baada ya kusema hayo, sasa kwa heshima na taadhima, naomba nichukue fursa hii kutamka kwamba kongamano la pili la wanawake katika biashara ndani ya eneo huru la biashara barani Afrika limefungwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naomba wote tusimame tupige makofi.